Wananchi wa kata ya Masaka katika halmashauri ya wilaya ya Iringa mkoani Iringa wamesema kukamilika kwa ujenzi wa bwawa la kilimo na uvuvi litawasaidia kuondokana na kilimo cha mabondeni maarufu kama vinyungu ambacho kinasababisha uharibifu wa vyanzo vya maji pamoja na kutopata tija katika kilimo hicho. Wakizungumza mara baada ya kuwekwa jiwe la msingi na mbio za Mwenge, wananchi wa eneo hilo katika kata ya Masaka wamesema bwawa hilo litakuwa mwarobaini wa kusaidia kulima kwa tija tofauti na ilivyo kwa sasa ambapo wanalazimika kulima maeneo ya mabondeni kutokana na ukame uliopo katika maeneo hayo. Awali akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa bwawa hilo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa amewataka wananchi kulinda vyanzo vya maji ili kusaidia kupata maji ya uhakika.
Mradi huu utatusaidia kwenye nchi kavu, alafu baadaye hapo hapo tulikuwa tunalima kwenye vinyungu, sasa hivi tutakuwa tunalima kwenye nchi kavu. Mimi nimefurahi sana sana sana.
Itasaidia kwa sehemu kubwa sana kupunguza kero hii, kwa sababu tumekuwa na chanzo kimoja ambacho tunagawana vijiji vyote vitatu na hayatutoshi, na wakati mwingine inabidi tusimame kufanya kazi.
Sasa hivi wametufuta tusilime mabondeni kwa sababu ya maji yatakuwa machache. Kwa mradi huu yani tunaushukuru sana kuutokea, ili kizazi kinachofuata kitakuja kufanya.